Hii ni nywele na hii ni bangi. Unaona?
Yaani msichana anavuta hadi bangi.
Hii ni bangi.
Na nywele ameweka hapo za kunini. Hai, akiwe msichana. Na hizo nywele daktari ni za nini?
Hizi ni nywele hizi. Na ukiangalia huu mmea ambao uko hapa, uko na vitambaa ambazo ziko na marangi.
Wa, kumbe huyu demu amekuwa mchawi hivyo.
Unaona?
Eh.
Unaona? Na hiyo ndo sababu ilisababisha huyu mwanaume kuachana yeye na familia yake. Na asikuwe na akili ya kwamba alikuwa na familia ambayo ilikuwa inamtegemea. Sasa hivi aliwafukuza vibaya sana.
Wewe hiyo si poa.
Wewe na wewe unataka kuharibu kijana wangu ama ni nini?
Imagine.
Pole.
Umechukulia kijana
Sasa anakuambia pole aje? Huyu Na
Unaniambia pole aje?
Pole ni nini?
pesa
Tangu nilikuwa mwisho na wewe ilikuwa lini? Na hiyo ndio siku yenye nilikuwa na kijana wangu. Unanipigia simu wewe?
Ile pesa yote nilikuwa nakutumia.
Kwa hivyo uliona kijana wangu mimi ni mjinga nikisomesha kijana wangu?
Imagine.
Niuze shamba nisomeshe kijana wangu?
Imagine Na mwanaume mwingine.
Aende ng'ambo atafute pesa.
Nikuulize wapi zile shamba?
Kai. Pesa tulikula na yeye but si akipole.
Pole hapa sasa hivi
Pesa
Wewe mwenyewe umeniambia kwa mdomo wako.
Tukweli pesa tulikuwa tunakula na yeye.
Unajua kwa mdomo wako utabai shamba. Iko wapi shamba? Hii ni nyumba gani unaishi?
Na sasa kama wewe aliacha Mugisha kwa kwamba sahihi, na sasa wewe umekuja hapa, viti ziko wapi? Amesema hata hizi sio viti zenye mlikuwa alikuwa amekubaia.
Niliuza.
Hizi vitu zote hakuna kitu imekuja.
Hadi kitanda, hadi kitanda. Unakuja kujienjoy na mwanaume mwingine. Bwanako akichoka huko na huko Dubai. Hai, hapana, hiyo si poa, ufanyi poa.
Dokta, ulikuwa umesema msee anasema uongo.
Vile ambavyo nimekuambia huyu jamaa huyu ni muongo sana. Ni muongo sana kwamba
Walikuwa pamoja for how long?
Hao majamaa wamekuwa pamoja sasa hii ni mwaka moja na nusu wakiwa pamoja. Wakiwa pamoja mwaka moja na nusu. Hapo kabla ya huu muda ambao wamekaa waanze kukaa pamoja, kulikuwa na wanaume wengine.
Wengine.
Kulikuwa na wanaume wengine lakini imekaa hapa mwezi moja.
Tena iko wengine?
Yeah.
Anadanganya.
Tena iko wengine?
Hapana bro, uni demu wangu.
Si malaya hii.
Akipole. Akikai.
Sasa
Nyinyi akina nani hadi si mtusaidie.
Sasa wewe kwani
Si msaidie.
Hapana.
Wewe tulikuwa na wewe, si wewe ndio unafanya watu wafanye hivyo.
Mama, ongelesha
Hakuna kumwongelesha. Ni nini anakuja kucheat? Ni nini anakuja kucheat na mwanaume mwingine hapa?
Tusamehe tu, tusamehe tu juu sasa isha happen, na tuna pesa yote. Mimi viti niliuza, acha nikwambie tu kweli babe, mimi viti aki I'm really sorry. Mimi viti nishauza.
Sorry,
Viti niliuza nikanunua zingine na nikaamua ni aki si nisamehe babe, nisamehe.
Sorry ya nini?
Fanya hivi, nataka pesa yangu yote.
Kai aki sasa babe, pesa ndatoa wapi na mimi nishatumia?
Pesa yangu yote utatoa.
Aki babe, ndatoa wapi pesa na nishatumia? Aki ndatoa wapi? Sina hiyo pesa for real, sina.
Daktari, kitu ni
Aki guys, sina. I swear sina hiyo pesa babe, siwezi pata. Aki babe tu nisamehe.
Na pesa unapeleka wapi pesa zote?
Okay, acheni tu niseme tu kweli.
Tumekuja hapa kusaidia.
Ah, acheni tu niseme ukweli. Hiyo pesa nilikula na okay, si huyu sikukula naye.
Sijua mimi manze.
Huyu amekuja juzi juzi.
Nyinyi wawili pesa mtaleta.
Pesa tutatoa wapi manze?
Nijiulize hiyo. Wakati mkono kwa muulize pesa mtatoa wapi?
Aki hiyo pesa. Aki babe, I'm really sorry. Aki pole. Mimi Kai, aki
Maya, mimi
Sasa pole ya nini?
Aki babe, aki hapana.
Tena.
Aki babe, please, oh my God. Aki babe, aki please babe, don't leave me. Aki babe, usiniache babe, nakupa. Aki babe, usiniache. Aki babe, why?
Ukweli wote.
Ni ngapi?
Nataka ongea ukweli wote.
Guy. Okay, si huyu peke yake, lakini si huyu peke yake.
But huyu na sahii tu ndo tulikuwa tunatumia hiyo pesa yenye ilikuwa inaingia.
Ukiwa na huyu.
Eh, lakini sasa
Aongee mpaka zile pesa zenye alikuwa anawekewa kwa mwezi na katikati ya mwezi zote.
Okay, hizo pesa nilikuwa tunatumia tu na wanaume aki, lakini nimesema pole.
Yasin, Yasin, unaona mwanamke
Aki, nilikuwa natumia na wanaume. Aki babe, pole babe, aki
Ni tabia gani?
Aki babe, hadi sijui nikwambie aje at this point, lakini tu pole, nisamehe tu, sijui naweza fanya aje.
Nimeshinda kuniambia babe, nimeshinda kukaa
Aki babe, aki babe, siwezi ishi na bila wewe aki.
Huwezi ishi babe, huyu nani alafu?
Aki babe, si nimekuambia ulikuwa mbali, I had to look for comfort somewhere else.
I had to what?
Aki babe, pole.
So ungeniambia babe, nataka nikujie, ningekupea pesa ukuje.
I'm really sorry. Aki
Na sasa hiyo hata ungemtumia pesa zenye ulikuwa unamtumia angekuja hadi huko Dubai.
Hujafikiria hivyo?
Eh.
Aki sorry.
Aya.
Umewahi mwambia unataka kwenda huko akakataa kweli? Na kila mwezi alikuwa anakutumia pesa.
Aki aje sija
Na mbona unaibisha bwanako aki? Mbona unamwaibisha?
Aki sina valid reason naweza sema.
Hauna valid reason kabisa.
Sasa na wewe unaletwa kwa nyumba yenyewe aje? Wewe kama mwanaume unaitikia demu aje kuleta kwa nyumba yenyewe? Hata wewe huna akili.
Hujauliza pesa inatoka wapi?
Huwezi uliza pesa inatoka wapi, hata umuulizi anafanyanga kazi gani. Mbona wewe umuulizangi hivyo?
Nilikuwa na fun.
Au ulikuwa na fun na nini? Ulikuwa na fun na nini? We, nini unachiti na huyu?
Kai, mi nilikuwa
Nini
Eh.
Na
Sasa huyu ni nani?
ulikuwa mbali, ulikuwa mbali na sikuwa nataka kukusumbua juu ulikuwa unatafuta pesa.
Na uko na mwanaume
Kuna kitu moja nataka niseme. Nataka aeleze kutoka Yasin aende Dubai. Ni nini ambacho kilimfanya yeye aingie katika ukahaba na alikuwa na maisha mazuri sana ya ndoa? Ni nini hicho ambacho kilikuongoza wewe kuingia kwa ukahaba? Na uko na siri mingi sana, kwa sababu vile ambavyo uliweza kujua mwanaume wako Yasin ameweza kupanda ndege na kuelekea Dubai, akili ingine ilikukujia ya wewe kuenda kupata mganga ili akusaidie pesa zote zenye Yasin anapata anakutumia wewe. Anakutumia wewe. Ni nini ambacho kilikuongoza wewe kufanya hayo mambo yote?
Okay, mi siwezi sema ati sipendi. Yes, nampenda, but najua sometimes us women tunakuanga too tempted to kukua tu for real na ile kukua honest tunakuanga too tempted.
Temptation ilikuwa ya nini wakati ulikuwa unapata kila kitu?
Okay, unajua ako mbali. Hiyo ni one reason yenye nyinyi hamtaki kuona ako mbali, na siwezi mwambia ati nataka akuje na ako job anatafuta pesa, unaona? Aki.
Katika ndoa kuna kuanga na kitu inaitwa patience na mnavumiliana vile ambavyo mko.
Na ulipromise Ulinipromise hivyo wakati ulikuwa na
Unanielewa? Unaelewa? Ulilack patience kwa ndoa yako, na hiyo ndo inapelekeza wewe kupoteza ndoa yako kuanzia siku ya leo. Na maisha yako ya ndoa sasa hivi imeanza kudidimia, imeanza kuenda chini, kudidimika pole pole, Na futi moja moja, kwa sababu that is Kwa sababu hiyo sio valid reason.
Nakupea.
Ni nini umekosa kwa huyu mwanaume? Ni nini umekosa? Wa? Umekosa nini? Anakutumia pesa kila mwezi. Hakuna kitu umekosa. Si ulikuwa umemtumia hata pesa za kushuka nywele, chakula, kila kitu.
Mimi si mamako tena.
Unajiaibisha hadi kwa mamako.
Mimi si mama na kwangu sikanyage.
Cheki.
Mimi sitaki.
Pack sahi.
Kwa uchawi, ngoja kwanza, ngoja kwanza Yasin. Kwa uchawi ulikuwa unaenda kufanya nini? Kwa mganga ulienda kufanya nini? Uliendea nini kwa mganga?
Hebu explain hiyo.
Nilikuwa nataka a stick to me, asiniache, hata akiona makosa tu ananisamehea.
Unaendea kijana wangu kwa mganga? Kwangu sikanyage wewe. Hii takataka hii.
Anakuambia pole.
Sitaki pole.
Hata haoni aibu akikwambia pole.
Kama mwisho kunipigia simu ilikuwa lini?
Anakuaibisha. Imagine anakuaibisha.
Mwisho tulikuwa naye ni lini? Sitaki pole zako mimi. Wachana na kijana
Na hata huko unatembelea huyu mamako unaenda kuona venye anaendelea wewe.
Kijana wangu ukijifanya mtu mzuri.
Pesa zote huyu jamaa anakutumia, badala atumie mamake, wewe ndo anakutumia. Na mbona unafanya hivyo?
Kazi yako ni ya ukweli kabisa.
Ni ukweli kabisa.
Eh.
Nataka nionyeshe kitu kingine hapa. Director kuja na hiyo kamera. Unaona hapa ndani hapa. Unaangalia hapa. Unaona nini hapa ndani? Hizi ni nywele hizi.
Nywele.
Hii ni nywele na hii ni bangi. Unaona?
Yaani msichana anavuta hadi bangi.
Hii ni bangi.
Na nywele ameweka hapo za kunini? Hai, yaki wewe msichana. Na hizo nywele daktari ni za nini?
Hizi ni nywele hizi. Na ukiangalia huu mmea ambao uko hapa, uko na vitambaa ambazo ziko na marangi.
Wa, kumbe huyu demu amekuwa mchawi hivyo.
Unaona?
Eh.
Mchawi kabisa.
Nywele zinafanya nini hapa? Nywele.
Aki rafiki yangu ndo aliniadvise kwenda kwa waganga. Mimi sikuwa nataka kuenda. Rafiki yangu ndo aliniadvise haki.
Nataka wakae hapa chini na ninataka wataelezea kila kitu.
Daktari wakae.
Huyo mwanaume akuja hapa chini, wakae hapa chini, Wakae wote hapa
Pia huyu sio?
Huyo.
Hapa chini kwa floor.
Huyu si mtu wa kuhurumia. Mbona mnamhurumia hivyo? Huyu si mtu wa kuhurumia.
Wakae hapa chini,
Wataongea sahihi.
Kwa sababu sasa adhabu za hapa duniani zinalipiwa hapa duniani. Mambo yote maovu ya duniani ukiyatenda hapa duniani, malipo ni hapa hapa duniani. Nataka huyu mwanaume haelezee alipatana wapi na huyu mwanamke, Walipatana wapi na ilikuwa kuwaje mpaka wakaanza kukaa pamoja na kushiriki katika tendo la ndoa, kwa sababu sasa hivi ni mwaka moja na nusu, ni mwaka moja na nusu, na huyu ni mwanaume mzima, ako na bibi na watoto, na unaona ile kazi anaendeleza huko, Kwa hivyo nataka huyu mwanaume haelezee kila kitu kutoka mwanzo mpaka mwisho, na ukidanganya najua, na ukidanganya na kuadhibu na kupatia adhabu. Kwa hivyo jitahidi sana uongee ukweli.
So mi lipana kama inaweza panda ile msemo mwingine. Nilimuona kan
Na useme mahali mlipatana, utaje mpaka mahali.
Tulipata tu nikienda shughuli zangu kwa stage, pia akienda shughuli zake. Ilikuwa mchana tu. So akanibamba venye naweza ona msichana mwingine anibambe, sikujua venye kunaenda. So mi alinibamba, nikajiongea, akasema kona kwake. Mi nikajielezea pia mi niko na familia yangu. So nikamwambia anaweza taka tukae na wewe. So sikujua kuna bwanake.
Kwa hivyo wewe ndo ulimkatia ama yeye ndo alikukatia?
Mi ndo nilimkatia na pia alibambika.
Na wakati ulimkatia, kuanzia hiyo siku ama baada ya wiki moja, maisha yako wewe na familia yako ilianza kuenda vipi?
Ilianza kukosana kosana cause niliona ni madam ako na pesa, so tukakosana kidogo 1 2 3.
Ongea vizuri. Ongea vizuri.
Naongea vizuri, naongea vizuri boss.
Sikusikii vizuri. Ongea.
Tulikosana na bibi.
Bibi yako sasa?
Yeah. Tulikosana.
Mlikosana na ukampeleka wapi? Bibi yako sasa yuko wapi?
Uko wapi bibi yako?
Bibi yako nyumbani.
Nyumbani kwenu ama nyumbani kwao?
Nyumbani kwao.
Na watoto wako wapi?
Walienda na bibi.
Mkakosana juu ya huyu dem?
Si ndio?
Zawadi.
Na wakati ulikosana, Wakati ulikosana na familia yako, bibi yako na watoto wako, mbona haukuuliza huyu kwani ni nini?
Umesikia sasa?
Nimekuja tu kwa maisha yako hivi na nimeshakosana na familia yako. Ni nini kwani? Akili yako ilikuwa wapi?
Akili yangu ilikuwa haikufikiria hapo kwanza. Juu tulijuana wiki mbili tatu, starehe zikaanza, sikufikiria kitu kama hiyo. So mi akanibamba, tulikuwa tunakaa hapa, tunakaanga hapa na yeye. Sikujua kama ako na bwana, aliniambia ako single. Niambia ako single.
Ni ukweli daktari, nimesema maneno yako ni ya ukweli kabisa. Huyu mwanamke ako na vitu za kuchanganya vijana za watu akili huyu.
Kwa hivyo hata huyu alichanganywa akili yake.
Amechanganywa akili huyu.
Aliendea pia huyu kwa mganga.
Msichana mbaya sana.
Juu sasa anaweza acha familia yake tena akuje kwake. Unaona?
Unajua sababu ilifanya huyu mwanamke Zawadi ashikilie huyu mwanaume ni kwa sababu nyota ya huyu mwanaume ni nyota ambayo ni ya mafanikio mengi sana na iko na faida mingi sana katika ule ulimwengu hii Zawadi alijiunganisha nao kupitia ule mganga. Kwa hivyo wakati naye ule mganga alijua kwamba Zawadi amepatana na huyu mwanaume, Mganga alimwambia Zawadi, nataka tushikilie huyo jamaa. Nataka tumshikilie sana. Huyu jamaa ni wa dhamana sana, ni kama dhahabu. Unaona? Kwa hivyo vile ambavyo walipanga hiyo jama, Zawadi na mganga wake, aliweza, kuna dawa fulani aliweza kupewa na ule mganga pale. Ndio akakuja akamwekea huyo mwanaume wakiwa katika tendo la ndoa. Sasa huyu mwanaume hawezi acha huyu mwanamke. Ndio maana umesikia anasema mara ni girlfriend, mara si girlfriend, mara ni wife. Unaona? Na hiyo ndo sababu ilisababisha huyu mwanaume kuachana yeye na familia yake. Na asikuwe na akili ya kwamba alikuwa na familia ambayo ilikuwa inamtegemea. Sasa hivi aliwafukuza vibaya sana kama umbwa. Kwa sababu ile hiyo siku, the same same day, aliweza kupatana na huyu mwanamke. Hiyo ndio siku alienda kukosana na bibi pale kwa nyumba. Na alimchapa sana.
So alichapa bibi yake huyu.
Aliwafukuza vibaya sana kwa njia ambayo haikupendeza. Ndio maana unaona anakaa hapa na huyu Zawadi, kwa sababu kule katika mtaa wake hawezi tokea juu ya.